Vipi kwenu nyinyi huko ambao mko London, jana ghasia gani mlipata? Yaani ile baada ya kusikia kwamba mchezo umeahirishwa, hali gani mlikutana nayo?
Kwa hakika hata hapa nchini Uingereza kuna mashabiki wa Simba na Yanga ambao walikuwa tayari wameshaanza kutambiana wakidhani kwamba mechi hiyo sasa pengine ingeweza kumpata mbabe wa hiyo dabi ya Kariakoo, kwamba huenda Simba wangejiongezea pointi zaidi ili kuendelea kubakia kileleni. Lakini pia wengine mashabiki wa Yanga nao walikuwa nadhani kwamba ilikuwa ni mchezo mzuri ambao pengine ungeweza kuwatibulia hao Simba, lakini haikuwa hivyo. Kwa kweli ilikuwa ni masikitiko makubwa kwamba mechi hiyo haikuweza kufanyika na pengine ni aibu kwa taifa na katika medani ya soka.
Wewe upo katika medali ya michezo hii kwa muda mrefu sana na unafuatilia soka la ndani la nje. Labda watu watatuchukuliaje ama wataichukuliaje hii hali kwa kilichotokea siku ya jana kwa dabi kubwa kama hii ya Afrika Mashariki kutoweka ghafla hivi hivi?
Kwa kweli ilikuwa ni tukio ambalo limeacha masikitiko miongoni mwa mashabiki, kwa sababu hata vilabu vingine huwa vinaviangalia vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa inatazamwa au ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki mbalimbali, lakini hao ndio kama role model wa wachezaji au vilabu vingine nchini. Lakini kwa tukio lililofanyika kwa kweli halikuonyesha taswira nzuri, kwa sababu kusogezwa muda mbele sio tatizo, kwa sababu timu tayari zilikuwa zimeshajiandaa kwa ajili ya mechi siku hiyo, na mashabiki tayari walikuwa wameshafunga safari, wengine kutoka mikoani kuja kushuhudia mtanange huo. Kwa kweli ilikuwa ni aibu kwa kifupi.
Labda turejee hapo London, Fredrick Longino. Ikitokea labda kuna dabi ya London hapo na ilishawahi kutokea kitu kama hiki, labda ikasogezwa muda kidogo tu, soko hailisha, ikasogezwa muda alafu klabu moja ikagomea.
Kwa kweli hapa haijawahi kutokea na sidhani kama inaweza kutokea, kwa sababu kwanza huwa wanaangalia mambo mbalimbali kwamba mechi inaposogezwa kunakuwa na sababu ya msingi. Hata inawezekana vilabu visijue kwa undani sana, kwa sababu kuna mambo mengine ya usalama ambayo yanaweza yakawa yamehusishwa kwamba uwanja bado kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo mechi inaweza ikasogezwa mbele, lakini kuna sababu nyingine ambazo inawezekana labda mvua imenyesha au barafu imeshuka. Kwa hiyo wanaangalia kwamba tukisogeza mbele mechi inaweza ikachezwa katika muda mwafaka na kwa usalama zaidi. Saa nyingine labda inawezekana zikawa taa za uwanja. Kwa hiyo huwa kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kapelekea, kwa sababu tayari timu zimeshajiandaa, kunakuwa hakuna sababu yoyote ya timu kususia mechi kama ilivyofanyika hapo jana.
Natumai unafuatilia mitandao ya kijamii huko kwetu kinachoendelea, lakini pia leo tumeona klabu ya Simba nao wakitoa tamko lao juu ya mchezo wa jana kuto kufanyika. Kama Simba wanasema wapewe alama 3 na wao kwa mujibu yao wao wenyewe wanasema wanapendekeza wapewe alama 3. Simba na Yanga, yupi yuko sahihi? Labda kwa mtazamo wako wewe, sio unahukumu, kwa mtazamo wako wewe, labda Simba na Yanga, yupi yuko sahihi?
Kwa kweli Nasrod Musa, wewe unataka kuniweka pabaya, lakini ni kwamba kutokana na kwamba kulikuwa na tamko la chombo halali ambacho ni TFA ambao TFF ambao tayari walikuwa wamepewa maagizo na serikali. Hayo ilikuwa ni maagizo ya serikali kwamba mechi hiyo isogezwe, muda usogezwe mbele kwa sababu tukio la kitaifa ambalo pengine inawezekana mipango haikuwa mizuri kupangwa katika muda wa mapema zaidi, lakini nadhani vilabu vilihitaji kuheshimu tamko hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri japokuwa umelikwepa hapo nilichokuwa nahitaji mimi. Kwa mtazamo wako wewe Fredrick Longino, yupi anastahili hapo kupewa alama 3?
Katika maoni yangu ukiniambia mimi binafsi, kwa sababu sioni sababu ya msingi ya timu ya Yanga kususia mechi, kwa sababu hata sisi wengine ambao si wa viongozi wa vilabu tulipata taarifa za mechi hiyo kuahirishwa au kusogezwa mbele mapema zaidi. Kwa hiyo taarifa zilikuwa tayari zimeshazunguka kwenye mitandao ya jamii, na sidhani kwamba Yanga hawakuwa wamepewa taarifa kabisa, na uhakika kwamba TFF watakuwa walikuwa wamewasiliana na viongozi wa Yanga, isipokuwa walichofanya ubabe au kuonyeshana misuli kwamba watatufanya nini, ngoja tuende, au pengine waliogopa aibu ya kukung'utwa mabao au walikuwa na sababu yao yoyote, lakini walipaswa kuwafikiria mashabiki, walipaswa kufikiria zile hasara ambazo wamezisababisha pia au timu kwa mchezo huo kutofanyika.